Kikao maalum cha bajeti cha Baraza la Madiwani Halmashauri ya Jiji la Mwanza kimekaa na kujadili ajenda nne zikiwemo kujadili na kupitisha mapendekezo ya kufanya mapitio na kuhuisha mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2018/19, pia kujadili na kupitisha mapendekezo ya mpango wa bajeti ya Halmashauri ya Jiji la Mwanza kwa mwaka wa fedha 2019/2020. Hivi ndivyo kikao kilivyokuwa.
Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba wa mbingu na utendeke, twakuomba uijalie halmashauri yetu dumishe uhuru, umoja na haki pamoja na amani. Kwa kazi.
Hayo ni vikao vyetu mahususi. Kwa hiyo zinakuwa na ajenda pia mahususi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna ajenda nne. Kwa heshima na taadhima, sasa naomba nikukaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti ili uweze kutuendeshea ajenda ya kwanza ya kufungua kikao.
Niseme kwamba itifaki imezingatiwa.
Waheshimiwa wajumbe wote wa Baraza la Madiwani Halmashauri ya Jiji la Mwanza, kwa niaba ya mkurugenzi wa Jiji la Mwanza, Mwenyekiti, naomba kuwasilisha mapendekezo ya kufanya mapitio na kuhuisha mpango wa bajeti yani allocation kwa mwaka wa fedha 2018/19. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Jiji la Mwanza kwa mwaka 2018/19 imekisia kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 87.9 na bajeti milizi ya shilingi bilioni 1.6 na hivyo kufanya jumla ya shilingi 89.5 bilioni kwa katika vyanzo vifuatavyo: mapato ya vyanzo vya halmashauri bilioni 14.4, ruzuku ya mishahara bilioni 54.01, ruzuku ya matumizi mengineyo bilioni 1.7, ruzuku ya miradi ya maendeleo bilioni 17.6 na bajeti milizi au salio bilioni 1.6 na hivyo kufanya bilioni 89.5.
Nimepata nafasi, nimeipitia vizuri sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wataalamu kwa uandaaji mzuri wa bajeti hii, lakini naomba tu kufanya masahihisho hapa kwenye kipengele hiki cha kwanza kabisa kwenye jedwali hapa inasema kujenga ofisi za kata Rwanima, Nyegezi na Kishiri kufikia Juni mwaka 2019. Sasa hapa kwa sababu kutokana na mipaka yetu sisi, ile iliyokuwa ofisi yetu sasa hivi hatuko nayo, iko Kishiri. Kwa hiyo mrekebishe sasa, badala ya kujenga ofisi Kishiri ijengwe Igoma. Naomba kuwasilisha. Asante sana.
Kumpongeza mkurugenzi na management yote kwa kuandaa hii bajeti ni nzuri, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niulize ukurasa wa 3 kipengele cha 3 kuhusu ununuzi wa simu 175. Ni watu wangapi wanaopata hizi simu ili tuweze kufahamu hizi milioni 26 zitatumika kwa watu wangapi?
Hizi simu zitagawiwa kwa watu 175 kutoka kwenye mitaa 175 iliyopo katika halmashauri ya jiji la Mwanza, na simu hizi zitatumika katika usajili wa wanachama wa CHF.
Fedha zote zilizotengwa zina mapungufu tofauti na bajeti ambayo tuliopitisha mwezi wa 3 mwaka 2018. Hapa kwenyewe kwenye ukurasa wa 4 kuna milioni 300, wakati tulikuwa tumepanga milioni 390 kwa ajili ya kuweza kujenga hizo ofisi za kata. Napata wasiwasi kidogo, hii reallocation tunaifanya kutoka katika bajeti ipi?
Tunakaa nafikiri kuanzia mwezi wa 5 mpaka wa 6. Wakati huo sisi tayari tunakuwa tushaidhinisha bajeti yetu kwenye baraza. Mfano hapa bado kuna vikao vya scrutinization TAMISEMI, hazina, kabla haijaenda bungeni kuidhinishwa. Kwa hiyo bajeti hii ambayo bajeti ambayo ilipitishwa na baraza inaweza ikawa ina tofauti na ambayo imeidhinishwa na bunge, kwa sababu kunakuwa tayari Na nafasi ya wataalamu wengine wa TAMISEMI na Wizara ya Fedha. Huwa tunapata labda changamoto, mfano mmeweka kwenye vyanzo vya mapato, labda kuna vyanzo vieleweki vinaweza vikapungua au vikaongezeka. Kwa hiyo hali halisi ni hii ambayo tunayo, hii ndio bajeti ambayo iliidhinishwa na Bunge baada ya kuwa imepita kwenye.
Katika bajeti za huko nyuma kuanzia bajeti ya mwaka 2016-17 na bajeti ya mwaka 2017-18, halmashauri tulikuwa tumekubaliana kujenga ofisi 6 za kata ikiwemo na kata yangu ya Luchelele. Lakini utekelezaji wa ujenzi wa ofisi huu haukuweza kufanikiwa. Lakini katika bajeti ya mwaka wa 2018-19 pia kata ya Luchelele ilikuwa ni miongoni mwa kata ambazo zilipaswa kujengwa ofisi hizo za kata. Katika jedwali hili ninaona kuna kata 5 ambazo daima zimeondolewa kwenye mpango wa kujenga ofisi hizi za kata na badala yake zimepewa nafasi kata 3 ili waweze kujengewa hizi ofisi za kata. Sasa ninataka tu kujua ni nini sababu iliyopelekea hizi kata zingine 5 zikaondolewa kwenye mpango wa kujengewa ofisi wakati mikakati hii tumeianza tangu mwaka katika bajeti ya mwaka 2016-17 na 17-18. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo mahangaiko na mateso makubwa sana hasa kwetu sisi ambazo kata zetu ni mpya. Maana yake hatuna ofisi kabisa. Sasa unapoona kwamba yapo mabadiliko na imepelekwa mpaka mwaka wa fedha 2019-20, hii ni dalili ambayo kwa ujumla si ya utekelezaji. Ule ni mwaka ambao naamini kabisa miradi mingi haiwezi ikatekelezwa. Mimi nataka tu kujua sababu ambayo imepelekea lau kuweza kuziondoa hizi ofisi za kata ambazo.
Maswali kutoka kwa waheshimiwa madiwani kama yalivyoulizwa yalijibiwa na wataalamu na haswa pamoja kurekebisha palipostahili na hatimaye kutoka na kauli moja. Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.
Kwa habari moto moto.